Mpe Bwana heshima na utukufu. Chapie Yesu makofi wakati unachukua nafasi yako ya kuketi. Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tupungiane mikono watu wa Tukuyu. Haleluya. Mungu awabariki sana kwa kuwepo mahali hapa, ikiwa ni siku yetu ya pili ya semina katika mji wetu wa Tukuyu. Wakati ninaendelea kuzungumza kidogo, nilikuwa naomba tukae kwa kupendana, tusikae nyuma sana, tukae kwa kupendana, tujaze viti kusudi hata wanaokuja pia wasisumbue kuja huku mbele. Bwana Yesu asifiwe. Tukae tu vizuri ili tupate utulivu pia wa kulisikiliza neno. Mungu awabariki watumishi wa Mungu kwa kuwa wasikivu. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku yetu ya pili ambayo ametupa tena neema ya kusimama madhabahuni pake. Hatuwezi kusema ni kwa akili zetu wala kwa nguvu zetu, kwa sababu wengine tulipoachana jana ni wagonjwa wako hospitali, lakini pia wako wengi wamepoteza maisha siku hii ya leo, na hata yamkini wakati huu wako wengine wanakata roho. Unayo sababu ya kumwambia Mungu asante kwa kukupa pumzi na uhai wa kuendelea kuishi. Lakini tu sio kuishi, kwamba Mungu amekupa neema ya muda na wakati huu kuwemo nyumbani mwake. Hii ni neema kubwa sana. Hii ni neema kubwa sana. Wako wanawake wengine kama sisi saa hii wako vilabuni, si ndio eh? Wako wanawake wengine kama sisi saa hii wako gesti, tena ni michepuko yani, mke na ndoa yake, yani mama na ndoa yake, lakini saa hii yuko gesti na mwanaume mwingine. Kwa hiyo tumwambie Yesu asante kwamba amekufanya kuwepo hapa jioni ya leo. Mpe Yesu makofi. Haleluya. Wangapi tulikuwepo jana? Mungu awabariki. Wangapi leo ndio imekuwa siku yetu ya kwanza? Oh God. Mungu awabariki sana. Mmekuwa wajumbe wazuri. Watu tuliokuwa jana tunaona leo tumeongezeka nusu ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Taniruhusu watu tuliokuwepo jana niweze kutoa muhtasari wa kile tulichofundishana jana ili tuweze kwenda pamoja na wenzetu waliopo leo. Bwana Yesu asifiwe. Ninalo somo linalosema mfahamu mwanamke anayeweza kufuta historia mbaya katika familia. Mfahamu mwanamke anayefuta historia mbaya katika familia. Nikasema historia ni elimu maalum inayohusiana na matukio au na mambo yaliyopita. Historia ni elimu maalum inayohusiana na matukio au na mambo yaliyopita. Kila mwanadamu aliyezaliwa ambaye anaishi anayo historia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mahali hapa tulipo, kila mmoja ana historia ya kwake. Anayo mambo ambayo yapo kwenye familia au kwenye ukoo. Bwana Yesu asifiwe. Yale yaliyopita. Na hata tunaposikia hii wilaya ya Rungwe nayo inayo historia. Bwana Yesu asifiwe. Mkoa wa Mbeya una historia. Na unaposikia kabila la Wanyakyusa linayo historia, au unaposikia kabila la Wandali wanayo historia. Kwa hiyo tunaambiwa historia ni elimu ya mambo yaliyopita. Kwa hiyo kama hata kabila lina historia, ina maana kuna namna ambayo tunatakiwa kushughulikia hizi historia. Kuna historia ambazo ni nzuri na historia mbaya. Hii pointi jana sikuisema, Historia wakati mwingine inatengenezwa na tabia yako, namna unavyoishi kila siku unatengeneza historia. Historia haiandikwi kwa kalamu na karatasi. Historia inaandikwa kwa mwenendo wako, kwa tabia yako, kwa matendo yako. Ina maana toka ulipoamka asubuhi mpaka ulipofika saa hii tayari kuna historia umeandika, aidha kwenye mtaa wako au kwa mume wako au kwa watoto. Kuanzia asubuhi mpaka tulipofika saa hii kuna historia ambayo umeiandika. Kutoka jana mpaka leo, mwalimu niliyesimama hapa mbele yenu, iko historia, Bwana Yesu asifiwe, ambayo nimeiandika. Kwa sababu ukitoka hapa ukaenda kumwambia mtu mwingine ya kwamba jana kuna kitu moja mbili tatu, unaiandika historia ya mwalimu aliyesimama mbele yako. Kwa hiyo kwa kadri unavyotenda kila siku na unavyozungumza, unaandika historia. Historia ya mtu haandikiwi, bali anajiandikia kwa matendo yake. Lakini iko historia ambayo tunaikuta tunapokuwa tumezaliwa, ambazo hatukuziandika sisi, ziliandikwa na wazazi wetu na mababu zetu. Bwana Yesu asifiwe. Nikasema jana tuko jinsi tulivyo kutokana na historia ambazo zimetuzunguka. Maisha ulionayo saa hii sivyo Mungu alivyokusudia. Sema amina. Mungu alikuwa amekusudia wewe umiliki na kutawala. Sio kumiliki na kutawala tu, lakini alikuwa amekusudia uje kutiisha ulimwengu, kutiisha adui. Bwana Yesu asifiwe. Hakukuleta duniani uje utishwe, uliletwa duniani uje utiishe. Lakini nauliza swali, unatiisha au unatishwa? Angalia ambavyo ndege akiimba tu usiku juu ya paa lako unavyoweza kuogopa, wakati wewe umeleta kutiisha. Angalia ambavyo kichomi kikikupata tu kidogo unavyoweza kusingizia uchawi, wakati Biblia inasema hakuna uchawi. Nampenda sana Yesu. Hakuna uchawi kwetu sisi tunaomjua Mungu. Sio kwamba wachawi hawapo, wachawi wapo, yamkini hata hapa katikati yetu wapo, lakini hatuogopeshwi na wachawi, kwa sababu tumezaliwa kutiisha wachawi, tumezaliwa kutiisha nguvu za giza. Bwana Yesu asifiwe. Huwa kila tunapozunguka huwa tunasema wachawi, njooni tupimane nguvu. Njooni tupimane nguvu, kwa sababu wakati mwingine anaweza akaja mtu hapa akakaa amekukunjia uso, yaani anakuambia ni kama vile anashindwa tu kunyoosha kidole, lakini sura yake inakwambia wewe mtoto shika adabu. Na mimi namkazia macho namwambia wewe bibi shika adabu, kwa sababu saa yoyote ninaweza kukutoa kwenye hicho kitu ulichokalia. Tumeitwa kutiisha, sio kutishwa.
Ndio.
Kwa nini mnakimbilia kwa waganga wa kienyeji kama wewe ni mtu ambaye unatakiwa kutisha? Kwa nini tunaenda kwa waganga wa kienyeji? Kwa nini tunatafuta mitishamba tunapoumwa? Ugonjwa ukija ndani yako umekuja kama ushuhuda, udhihirishe nguvu ya Mungu inayotenda kazi ndani yako. Kuwa Tisha. Ugonjwa unatakiwa kukutisha. Tena uambie huo ugonjwa, utangazie ya kwamba sitakufa bali nitaishi, nitayasimulia matendo makuu ya Bwana. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Tumeitwa kutiisha. Sasa historia zimesababisha tushindwe kufika mahali tunakotakiwa kufika. Nimeongea jana, unaweza ukawa unakimbia sana, unachapa mwendo sana, lakini historia ya ukoo wa baba yako inakuvuta, inakwambia Beti, unakwenda wapi? Wewe hutakiwi kufika kule unakokwenda, kwa sababu tulishapeana maagano na baba yako na babu yako ya kwamba wewe mpaka wako ni hapa. Unakukuluka, unang'ang'ana, unajitahidi, lakini kwa kadri unavyosonga mbele historia inakuvuta nyuma. Ndio maana nakwambia maisha ulionayo sio ya kwako. Tumeibiwa maisha na adui, na tumeibiwa maisha na historia ya wazazi wetu. Kuna watu wako hapa, historia za wazazi wao ni kwamba watoto wa kike wasiolewe, ni kwamba watoto wasome wafike form 4, hakuna mtoto atakayekwenda chuo kikuu. Kwa hiyo kila mtoto anapojitahidi amefika form 4, anaingia form 5, unakuta anaanza kuvuta bangi, unakuta anaanza kuvuta madawa ya kulevya, unakuta anaanza tu kuwa mpiga debe. Mama unakasirika, unakuja juu. Kosa sio la mtoto, historia inamvuta ya kwamba ukoo huu hatufikagi chuo kikuu. Unang'ang'ana, unaenda wapi? Na unakuta ni familia zenye akili kweli, lakini mababu zetu waliingia maagano. Unaingia kwenye familia ambayo wao magonjwa ya sukari ni maagano ya kwao. Kuna vitu walifanya babu zetu ambayo yakasababisha miili kupigwa na sukari. Kwa hiyo mwingine anajitahidi, anakula vyakula ambavyo haviwezi kusababisha sukari, lakini akifika tu umri fulani sukari imemvaa. Historia. Tunataka tudili na historia ambazo zinakwamisha maisha yetu. Kumbuka kichwa changu kinasema mfahamu mwanamke anayeweza kufuta historia mbaya. Mfahamu mwanamke. Nikasimama na neno la Ezekiel 22:30 kama sijakosea. Nami nikatafuta mtu miongoni mwenu atakayesimama kulitengeneza. Bwana Yesu asifiwe. Alitafuta mtu mmoja, hakutafuta watu wawili, hakutafuta kundi, hakutafuta familia. Alitafuta mtu mmoja atakayesimama mahali palipobomoka. Huyo mtu ni wewe jioni ya leo. Sema amina. Huyo mtu ni wewe jioni ya leo ambaye utaweza kusimama mahali palipobomoka ili kuweza kulitengeneza boma. Na nikasema ndani ya kusimama katika kulitengeneza boma, huyo mtu mmoja lazima akubali kufanyika kuwa daraja. Na kama utakubali kufanyika kuwa daraja, lazima ukubali kubeba aibu ya familia. Lazima ukubali kubeba fedheha ya familia. Yesu alipokuja kutukomboa, kufuta historia ambayo waliifanya Adam na Hawa kwenye bustani ya Edeni, alikubali kubeba aibu. Kwa maana nyingine, unaweza ukaandika pointi hii: hakuna kufuta historia pasipokuwa aibu. Mtu yeyote ambaye amekubali kufuta historia lazima akubali kuibeba aibu.
Utaibeba aibu ya familia, lakini ili mwingine apite. Utabeba fadhaa ya familia ili mwingine apite. Na anahitajika mtu mmoja ambaye moyo wake umejaa wema, amembeba Kristo ndani yake, amemvaa Yesu ndani yake, ambaye anasema haijalishi nitadhalilika, haijalishi nitapigwa, haijalishi nitatukanwa, nitapita, nitalala chini ili hawa wengine walioko nyuma wapite juu yangu, wavuke kwenda ng'ambo nyingine, kwa sababu historia imekamata familia. Haleluya! Niliongea jana nikasema kuna wengine watoto wao wanafika mpaka vyuo vikuu, wana masters, wana PhD, wanazo zile doctorate, lakini akishafika huko akirudi nyumbani wanafilisikaga, hata wakifanya kazi hela haieleweki inakokwenda, au wanasoma alafu hawapati ajira. Shida ni nini? Sio kulogwa, historia imekamata familia hiyo. Unakwenda unakuta watoto ni wasomi lakini wanauza mkaa. Unakuta watoto ni wasomi lakini wanapika vitumbua. Unaangalia kitu gani mtu ana degree anapika vitumbua? Historia inamvuta, inamwambia wewe hautaweza kwenda huko, ukoo wenu tulikabidhiwa, hakuna mtu atakayekuja kuwa tajiri, hakuna mtu atakayemiliki gari. Nikasema jana kwamba familia ambazo mtu mwingine, familia nyingine, mtu tajiri sana anamiliki bodaboda. Yaani ndio kwenye familia mtu tajiri, Obama wa familia, wengine baiskeli. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ni hiyo hiyo Biblia inatuambia tuliitwa kumiliki na kutawala. Kwa nini wengine waendeshe magari, sisi tutembee kwa miguu? Nimesema nimekuja kukutia hasira mwaka 2019. Sijaja kwenye injili za kushangilia mwaka 2019. Kuna mahali mimi ambapo nimepita na nimepewa hili somo. Sihubiri kitu ambacho nimesoma kwenye vitabu, nahubiri kitu ambacho nimekiishi na nimekubali na mimi kujitoa muhanga kusimama mahali palipoka kwenye familia. Jana nilizungumzia familia ya mama yangu, si ndio? Leo nitasema kwa baba yangu kwa udogo tu. Kwenye familia ya baba yangu watoto wa kiume huwa hawavuki, hata wasome vipi, hawavuki. Unashangaa mtoto amesoma, unashangaa anafanya biashara, lakini wakati mwingine hata nyumba hana. Na dada yangu yuko hapa, unaweza ukasimama. Pungia tu watu mikono, simama. Huyu ni dada yangu kwa baba. Kwa hiyo kitu ninachokizungumza, sizungumzi vitu vya uongo, nazungumza vitu tunavyoishi. Hawavuki watoto wa kiume. Ikatokea siku tukajiuliza, watu tuliomjua Mungu ndani ya hiyo familia, nikamwita dada yangu mmoja, nikasema ipo shida kwenye familia yetu upande wa watoto wa kiume. Lazima kuna maagano baba yetu aliingia yanayotesa watoto wa kiume. Tukaamua kujitoa muhanga, kufunga na kuomba. Baada ya kufunga na kuomba, tukapewa direction na Roho Mtakatifu, nendeni kwenye mji wenu. Tulinyanyuka, tulitoka Dar es Salaam tukaenda tulikozaliwa, mkoa wa Iringa. Baba yetu alihama huku muda mrefu sana, ni mwenyeji wa Mwakaleli huko. Tulipofika pale hatukuwa peke yetu. Nimesema hivi, kufuta historia ni vita, mnanyang'anyana falme. Bwana Yesu asifiwe. Wakati yule anasema hawa ni wa kwangu, na sisi tunaenda kwa jina la Yesu, tunasema hawa ni wa Yesu. Kwa hiyo ni mpambano mkali. Kwa hiyo hatukuwa peke yetu, tukawa na mtumishi mmoja. Tulitoka Dar es Salaam mpaka Iringa, hatukula Tulipofika nyumbani hatukulala. Tukaanza kufanya maombi kuikomboa familia ya kwetu, hasa tukidili na watoto wa kiume. Akainuka wifi yetu mmoja akasema, hivi tabu yote hiyo ya nini? Yaani watu hamlali, mnahangaika, tabu yote hiyo ya nini? Nakumbuka Roho Mtakatifu alituelekeza twende mpaka kwenye kaburi la baba, alishafariki. Unachotakiwa ni kutii tu kile unachoambiwa na Roho Mtakatifu. Tulienda, tulikuwa kama waganga wa kienyeji, na lazima ujue waganga wanaigaga kwetu. Alfajiri ya saa 11 tuko makaburini na tochi, tumeshika chumvi, tumeshika mafuta. Mliokoka mnaelewa kazi ya chumvi na mafuta. Tupo kishari kweli kweli. Wakati wifi yangu anasema hivyo, nikasema ungejua, ungeelewa, usingesema hiyo kauli unayoisema, kwa sababu mume wake yuko nyumbani kwa mama yake, ameolea hapo, amezalia watoto hapo, ametolea wajukuu hapo. Hiyo ni akili ya mtoto wa kiume. Yaani uko kwa mama yako, umesoma, una kazi, unaoa uko hapa, unazaa watoto uko hapa, watoto wanazaa watoto, alafu huyo huyo ananyanyua mdomo. Nikasema hujui kitu unasema. Tukafanya maombi, haikuwa kitu cha mchezo. Tulipambana na miungu kihatari, na tulipotoka kule tulielekezwa ya kwamba mkifika bebeni mabegi, rudini mlikotoka. Hatukulala ndani ya ule mji, na tulikutana na vitu vya ajabu huko tulikokwenda. Kumbuka lile ni kaburi, mtu alishakufa miaka 20 na kitu imepita, lakini kaburi lilijibu.
Amina.
Unaweza ukawa huelewi, kaburi lilijibu. Leo hii napigiwa simu na kaka yangu mmoja ananiambia, nimeona hapa sipati mafanikio, kwa hiyo nimeenda kuongeza elimu ili nihame kwenye mkoa huu niende mahali pengine. Miaka yote alikuwa wapi? Historia ilikuwa inamkamata, ilikuwa inamgusa, inasema wewe madam ni mtoto wa mgeto wa kiume, hakuna mahali utafika. Someni sana, lakini sisi tuliingia maagano. Hebu jaribu kuangalia ndani ya familia yenu kuna historia gani inayowakwamisha. Ngoja niingie katika somo langu la leo, kipengele kinachofuata. Okay. Mwanamke huyu ambaye anafuta historia mbaya, kitu cha kwanza, jana nilikuwa nimesema ni lazima aokoke, lakini namba 2 ambayo nitaisema leo ni lazima awe na uelewa, awe na uelewa vizuri, awe na uelewa mzuri, asiwe bumbumbu, asiwe taila, awe ni mtu mwenye akili, awe ni mtu ambaye anayo maarifa ya kiungu ndani yake. Huyu mwanamke akiwa na maarifa ya kiungu ndani yake, Biblia inasema utaijua kweli, alafu hiyo kweli itakuweka huru mbali na historia ya ukoo wa baba yako na ukoo wa mama yako. Watu wengi tumeokoka ila hatutaki kujifunza. Kuokoka ni hatua moja, lakini kuwa na maarifa ni hatua nyingine. Maarifa tunayapata kwa kulisikiliza neno la Mungu. Maarifa tunayapata kwa namna hii ambayo tumekaa hapa tunajifunza masomo. Maarifa tunayapata kwa kwenda kwenye mikutano mbalimbali. Maarifa tunayapata kwa kusikiliza vipindi vizuri vya dini redioni.
Amina, amina.
Unakuta mtu ameokoka, lakini station anazofungulia Huwezi. Lazima uwe na uelewa wa kimungu. Nilisema jana kwamba lazima kwanza ujue kwa nini mimi niko mwanamke. Kwa nini? Kwa nini mimi wakati nazaliwa sikuzaliwa mwanaume? Kwa nini nilizaliwa mwanamke? Nimeletwa duniani kufanya nini? Ni maswali ambayo kila siku tunatakiwa kujiuliza, watu wa Mungu. Lakini unakuta tunaamka, tunafanya kazi, tunaenda masokoni, tunauza ndizi, tunamaliza, tunarudi nyumbani, tunapika, tunalala, tunaamka. Siku imekwenda. Kesho yake hivyo hivyo. Unaamka, unaenda ushirika, unakusanya mikungu ya ndizi, unaenda wapi, unauza, unapika, unalala. No, huwezi ukaweza kufuta historia. Ili ufute historia ni lazima kwanza uijue hiyo historia. Ni lazima uyaelewe mambo ambayo yamefanyika au chimbuko la ukoo wenu. Lazima ulijue chimbuko. Kuna siku nilikuwa najilaumu, mama yangu mmoja, mama yangu mkubwa alifariki, akawa ananiambia hivi, Beti, humu ndani ya kifua changu nina kompyuta ya familia hii ya Mbyopyo kuanzia mwaka wa 58. Ukitaka kujua kitu chochote nifuate. Nilikuwa sijajua wala kuelewa masuala ya historia. Na ni kweli alikuwa anajua. Na kuna vitu aliniambia kidogo kidogo sana. Kuna siku nililia kweli wakati historia inanivuta mimi. Nikasema laiti ningejua kitu kilichobebwa na huyu mama nisingemwachia aende hivi hivi na yani aondoke nacho. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ulijue chimbuko lako. Chimbuko la baba, chimbuko la mama. Lakini sio hivyo tu. Sisi kama wanawake tunaolewa. Nilisema jana tumeambiwa tutaacha baba na mama. Tutaambatana na mume. Hatutakuwa wawili, tutakuwa mwili mmoja. Okay, ina maana ninapokwenda kuolewa sasa, tayari nina historia ya ukoo wa kwetu. Naenda kupambana na historia ya ukoo wa mume wangu. Unaingia kwenye ukoo wa mume wako, unakuta walishatamkiwaga ya kwamba nyie hata mfanye kazi vipi mtakuwa maskini tu. Ndio umeingia hapo. Ndio umeingia hapo. Sasa umeingia kichwa kichwa tu, hata hujui kwamba huyu mwanaume ninaokwenda huku historia yao ikoje. Unaenda kuingia kwenye familia ya wanaume, ukoo wao ni kuoa wanawake 7 8, hujui maskini. Umeingia tu. Unashangaa mwaka umepita unaletewa mwanamke. Unaomba, unakesha, mwaka wa pili unaletewa mwanamke. Unashangaa mko wanawake 4 5, mwanaume mmoja. Mbona Mungu naomba? Mbona Mungu hujibu? Hujaelewa chimbuko la hii historia ya mume wako. Wanayo maagano. Na wakishawekewaga hayo maagano, nilisema jana hayawekwi hivi hivi bure. Wanatoaga masadaka. Kama walimwaga damu, kama walitoa pesa, wanatolea sadaka yale maagano. Sasa wewe umeingia hapo hujui, huelewi. Umeolewa na familia wanakuaga vichaa. Hujui, uelewi. Umeingia na Yesu wako hapo, umerelax tu, umekaa tu, unaomba, unaenda Kitulano, unatoka Kitulano unaenda kanisani Jumapili, umemaliza, unaingia kwenye maombi, unashangaa miaka inavyozidi kwenda, mwanaume anabadilika ndani. Ukichaa unaanza kidogo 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 kidogo, unaanza kusema mume wangu amelogwa na kuamuru shetani katika jina la Yesu achia. Wewe, historia ya ukoo ulioingia, wanakuaga vichaa wakifika miaka fulani. Yaani wakifika miaka 30, wakifika miaka 35 wanakuaga vichaa. Na wewe ndio umekabidhiwa huyo mwanaume, umeingia kichwa kichwa. Na wanawake wengine ni wajuaji jamani. Unajua ni wajuaji. Yaani Na ilikuwa ni hivi na hivi, sio kwa kupenda kwangu, kwa ajili ya baba yake. Si unajua ukiingia ukiwa mstaarabu wako wanatoaga siri. Lakini ujuaji wako umekufanya usielewe historia ya ukoo ulioingia. Zamani mimi nilikuwa nawafurahia sana wazazi. Mtoto haolewi bila kujua historia familia. Wanakuuliza umempata mtu wa ukoo gani? Ukoo wa nani? Ukishamwambia baba anaanza kuupeleleza ukoo. Akishaona Bob anakwambia hapa haingii mtu. Sio miaka ya leo. Sio miaka ya leo. Unajua mimi kuna vitu nilikuwa nimekaa najiuliza. Zamani wazazi wetu walikuwaga, mababu zetu huko wanaoa wanawake hata 10. Na wanakaa nyumba hii. Na hautakuja kusikia wamepigana hata siku hii. Bwana, walikuwa wanaenda kufuatilia familia za wale wanawake. Haoi mwanamke bila kufuatilia historia. Anakwambia mahali pengine hapa huingii mwanangu, wanaangukaga kifafa. Lakini watoto wa siku hizi machino. Mzazi akimkataza yuko tayari kujiua. Natamani sana ningekuwa na mabinti niseme nao. Ndoa sio kuvaa shela. Ndoa sio kupaka wanja na kufanya makeup. Ndoa sio kucheza kiduku kwenye reception. Ndoa unakabidhiwa jukumu zito. Unapewa msingi ambao hukuujenga, na unatakiwa kuubomoa huo msingi, kujenga msingi mpya. Ndio maana namwambia huyu mwanamke anayefuta historia mbaya lazima awe na uelewa wa kiungu, awe na maarifa ya kimungu. Ukishakuwa na maarifa ya kimungu, utafundishwa uingie vipi, wapi ukanyage, wapi uweke stop, wapi ukimbie. Maarifa ya kimungu yanakutaharakisha, yanakufundisha. Zaburi ya 32 mstari wa 8 inasema hivi, nitakufundisha na kukuongoza, nitakushauri jicho langu likikutazama. Uelewa wa kimungu unatakiwa uwe ndani yako. Tunaishi kama hatupo. Tunaishi wakati mwingine tuko kama misukule. Akili sio ya kwetu. Tunapelekwa tu, tunapelekwa kama bendera. Upepo ukipiga huku unaenda, upepo ukipiga huku unaenda. Ukitaka kuwa mwanamke unayefuta historia, lazima uwe na uelewa wa kiungu. Uwe na uelewa wa kiungu, lakini ujielewe hata wewe, who you are, wewe ni nani? Kwa nini upo? Jielewe. Huwa nafundisha mahali pengine, nasema hivi, wewe ni mtu maalum sana. Wewe ni mtu special. Wanasema duniani hizi fingerprint hazifananaji na mtu yeyote duniani. Sasa iwapo tu Tanzania tuko watu milioni 45, hakuna mtu unafanana naye. You are so unique. Maisha yako sio ya mtu mwingine. Ndani yako kuna hazina ambazo hazipatikani kwa jirani yako wa kulia wala wa kushoto. Unatakiwa uelewe hivyo vitu, ujijue ya kwamba hapa nilipo nimefungwa mabomu, ninazo silaha za Mungu, Naongea vitu vigumu sana vinavyogusa maisha yetu. Watoto wanakuwa matairi. Wengine uoga wanatoa watoto wa kwanza, ni limbuko kwa miungu ya kwao. Kwa hiyo mtoto yeyote anayezaliwa kwenye hiyo familia anapozaa mtoto wa kwanza lazima awe taira. Ni vitu vigumu, lakini Roho Mtakatifu amekuja kutuponya. Tumepita kwenye mateso sana sana sana. Unakukuruka kufanya biashara, wenzako ulioanza nao wanamiliki maduka makubwa, wewe bado uko sokoni unauza nyanya. Historia, historia. Unaanza kusema jamani, huyo ana bahati. Ishu sio bahati. Historia ya kwake sio ya kwako. Alipokamatwa yeye sio ulipokamatwa wewe. Ndio maana wakati mwingine wanasema tusiigane maisha. Usige maisha ya mtu. Usige. Maisha yake sio ya kwako. Chimbuko lako sio la kwake. Kwa nini uige? Dili na historia yako na chimbuko la kwako. Kuanzia leo, kesho na kesho kutwa, tunapofika jioni kuomba. Sasa unajua hii sio issue ya kuwekeana mikono, si unaelewa? Kila mtu anapambana kivyake. Na ni wale tu wanawake walioamua, waliochoka wakasema nimetembea kwenye historia mbaya, sasa sitaki. Watakaa hapa kugaragara kuhakikisha wanafungua zile kamba zinazowavuta. Oh, haleluya. Haleluya, haleluya. Lazima uamue. Ni maamuzi ya kishari sana. Ni uamuzi wa kishari wa mtu aliyechoka, wa mtu ambaye amesikia kichefuchefu sasa anataka kutapika. Atasema sitoki hapa, kwa muujiza wangu hapa. Wako malaika mahali hapa wametumwa kukata kamba zote zinazotuvuta, kukata kamba zote zinazotuvuta, kuondoa kamba zote zinazotuvuta. Wako malaika mahali hapa wamekuja kufungua mikatale iliyotuzunguka inayosababisha tushindwe kufurukuta. Haleluya! Kuna watu hawafurukuti. Kila ukifanya hivi umeshikiliwa, kila ukifanya hivi umeshikiliwa, umeshikiliwa. Wako malaika, Mikaeli ameshikilia upanga ukataa kuwili kuja kuvuta na kuvunja hiyo mikatale. Huwa namwambia shetani, lazima ujute kushikilia maisha yangu. Huwa namwambia shetani, lazima ujute Mungu kuumba mwanamke. Huwa namwambia shetani, lazima upate kichefuchefu siku ambayo umeingia lana ukamkuta mwanamke anafyatua panga la kike, kwa sababu analetwa mwanamke ambaye anakuja kufuta historia mbaya katika ulimwengu na kuiandika historia nzuri. Haleluya! Na shetani huwa anakasirika kweli kweli. Ukisoma kitabu cha Ufunuo.
Na shetani anajua sina mchezo. Na shetani anaelewa sina mchezo. Mimi nimejitoa mhanga kwa ajili ya familia yangu. Nimekubali kubeba aibu kwa ajili ya familia yangu. Ninalala chini, wengine wapite juu ya mgongo wangu, wavuke waende ng'ambo ya pili. Nimekubali kuwa daraja, na shetani anaelewa, anahangaika na mimi usiku na mchana. Alafu akishaanza kuniletea vita hivyo, namwambia asante, unaniongezea msuli, kwa sababu ushindi tulishatangaziwa mapema. Unaambiwa lile joka lilipotupwa duniani lilimuudhi mwanamke. Wakati limemuudhi mwanamke, linataka kumwangamiza mwanamke, likaachilia mito ya maji iweze kummeza mwanamke. Tunaambiwa ardhi ikafungua kinywa ikayameza yale maji, ikipigana upande wa mwanamke. Wewe mtu wa ajabu sana, ardhi inakufungukia kinywa. Hujaijua nguvu ulionayo, hujajielewa wewe ni nani. Eti ardhi ilifungua kinywa kumtetea mwanamke. Ndio maana nakwambia usiogope utakapoingia kuanza kuvunja na kuharibu historia ya ukoo wenu. Haijalishi ni mapepo ya namna gani yaliyoshikilia hiyo familia. Haijalishi ni mizimu ya namna gani ambayo imeshikilia jina la familia ya kwenu, lakini maadamu ardhi iko upande wangu italimeza. Alafu tunaambiwa ardhi ilivyofungua kinywa, Mungu akampa mabawa ya tai mwanamke ya kuruka juu. Alimwekea mabawa ya tai ya kupambana na shetani, ya kwamba shetani hana namna yoyote ya kukukuta kwa sababu umevikwa mabawa ya tai. Hujamjua ndege tai, hujamuelewa tai. Ukimwelewa tai, hutakaa kama ulivyo, hutatulia mahali ulipo, hutatamani kuona watoto wako wakionewa, hutatamani kuona mume wako akiibiwa, kwa sababu unazo mbawa za tai. Huyu ni mwanamke amevikwa nguvu za kuruka juu kama tai. Tai ni ndege mmoja wa ajabu sana. Tai ni ndege ambaye huwa hafurahishwi na hali hapa chini. Viwango vya tai ni vya juu sana. Kwa hiyo hali ya hewa ya hapa chini huwa hawezi kukubaliana nayo. Tai ni ndege anayesubiri dhoruba. Tai ni ndege ambaye anasubiri tufani ije ili nguvu ya mbawa zake iweze kuonekana ya kwamba yeye ni ndege wa ajabu kuliko ndege wengine. Na kushangaa unaogopa majaribu wakati umevikwa nguvu za tai. Na kushangaa unalia mbele ya tatizo. Usilitolee tatizo machozi. Usilionyeshe tatizo ya kwamba limekushinda. Utazame mlima, alafu uambie hivi mlima, kwa nguvu iliyoko ndani yangu na kuamuru, mlima wa Zerubabeli utashuka, utakuwa nchi tambarare, kwa sababu hiyo nguvu iko ndani yako. Unalia watoto wanakula madawa ya kulevya, unamtolea shetani machozi na kukatalia mwanamke, na kukatalia. Unazo nguvu ndani yako. Unachotakiwa ni kujielewa. Hosea 4 mstari wa 6 tunaambiwa tunaangamizwa kwa kukosa maarifa. Ndio maana tumekaliwa. Yaani umekaliwa, sio umekaa, umekaliwa. Wewe sio mtu wa kukaliwa na miungu ya kigeni. Wewe sio mtu wa kukaliwa na mizimu ya baba yako. Mwiko, marufuku.
Za watoto kwa kushindwa kujitambua, kwa kushindwa kujielewa. Watoto wetu hawakutakiwa wawe jinsi walivyo. Ni mahistoria ya kwetu yamesababisha wawe jinsi walivyo. Na mama umeingia hapo hujajitambua. Amka kutoka usingizini. Mwambie shetani, ni kweli umenitumikisha, sasa yatosha. Kuna familia nyingine unakuta watoto wa kike wanazaliaga tu chooni. Utakuwa umenielewa. Yaani kazi ni kutoa mimba tu. Alafu sasa nimekutana na hii issue. Wakipata waume wa kuwaoa hawazai. Historia. Kuna watu wakizaa anachukuliwa mtoto yule mchanga anapelekwa kwa wazee wa ukoo, alafu yanatamkwa maneno. Kisha tamkwa maneno, unakuta familia ile wakizaa tu watoto wa kwanza wanakufa. Historia. Yaani watoto wa kwanza ni sadaka. Wengine wanakuaga mataila, wengine wanakufa. Yaani unapoingia tu leba ukazaa mtoto akilia ng'aa, unashangaa unakuja kuambiwa mtoto si riziki. Hatuwezi tukapewa watoto kwenye matumbo yetu, alafu ikafika siku Mungu ashindwe kuzalisha. Huwa wanawakatilia watoto wetu wakiwa leba. Wakiwa leba wananyonga vitoto vya kwanza. Mnasemaga tu yani hii familia kila watoto wanapozaliwa wa kwanza wanakufa. Alafu mkishasema hivyo mmelimaliza. Haitaishia hapo, itaishia kwa wajukuu zenu. Utashangaa wajukuu wanazaa vitoto vinakufaga. Anatafutwa mwanamke mmoja atakayesimama mahali palipobomoka ili aweze kulitengeneza hili boma. Hili boma lina historia chafu, lina historia mbaya sana, lakini umekabidhiwa huyo mwanaume ili uende ukafute hiyo historia. Sijui kama tunaelewana. Ndani yangu imewaka hasira kali sana, kali sana. Unazaa watoto unakuta ni mateja tu, wanajidunga sindano. Mtoto umesomesha kwa tabu, umejinyima, umelima vibarua mpaka mikono imeota sugu, hata mtu kushikana naye unaogopa ili mtoto aende shule. Lakini umempeleka mtoto shule, anakuja kuishia kuwa teja. Hatukuletwa kuzaa mateja, wanawake wenzangu, hatukuletwa kuzaa mateja, hatukuletwa kuzaa machangudoa, hatukuletwa kuzaa majambazi. Nani anataka mtoto wake awe jambazi? Nani? Nani anataka mtoto wake awe shoga? Nani? Watoto wetu wa kiume wanatafunana wao kwa wao. Watoto wameibiwa na hakuna mwanamke asemaye rudisha. Tuko bize kujipamba.
Ndiko ruhusiki. Mtoto anapoharibika halaumiwi baba. Mungu aliuona udhaifu ulioko ndani ya mwanaume. Aliuona. Aliuona. Na ndio maana akasema nataka kupeleka msaidizi. Mungu alijua mwanaume hawezi kulea mtoto. Niliongea mahali fulani nikasema, sikia mwanamke, mwanaume anaweza akawa na watoto 20 nje. Wewe ulio watoto tumboni mwako ni hao hao wawili. Ni hao hao. Mwenzako amezaa 10, 20 nje. Mtoto anahangaika, anasema atajijua na baba yake. Futa hiyo kauli mama. Mtoto ni wa kwako. Mtoto ni wa mama. Mtoto ni wa mama. Tuache vikao vya mabarazani. Tusipoteze muda kukaa kupiga mambo ya umbea. Wanawake tuko bize kwenda kwenye vikao vya kitchen party, hatuna muda wa kuomba. Wanawake tuko bize kwenye vikoba, tukiitana kwenye maombi hatutokei. Sikia, wakati uko bize kwenye vikoba, shetani anaiba mtoto wako. Oh, naongea na mwanamke mahali hapa, naongea na mama mahali hapa. Tuko bize kushona sare. Wakati mwingine huna hata hela za kununulia hicho kitenge, unaenda kukopa tu ushone sare kumfurahisha mwanadamu. Wakati unakosa muda wa kusema ninunue hata kitabu nijaze maarifa ili niweze kukomboa uzao wangu. Wanawake wa miaka ya leo wako bize kutoana outing. Wanapanga mipango ya kutoana kwenda kula kitimoto. Watoto wanaibiwa na adui. Watoto wanabakwa. Hatuna muda wa kuomba. Tunaupata wapi muda wa kukaa vikao vya kwenda kula kitimoto? Tunaupata wapi huo muda? Muda alionao mwanamke ni mchache sana. Mwanamke hana muda wa kupoteza, hana muda wa kupoteza. Wakati mwingine huwa anasema asante Yesu, hata kwa haya makofia ambayo wameingia sasa hivi, unanunua tu kofia unalivaa. Hauna muda wa kupoteza masaa 8 saluni, haupo. Eti uko unasuka style masaa 8 uko saluni. Masaa 2 umenyoosha miguu, unasuguliwa, unatengenezwa kucha. Watoto huku wanamatana wao kwa wao.
Haleluya, haleluya.
Wako wapi wanawake waomboleza? Watakaoomboleza juu ya watoto? Maana mauti imepanda madirishani, pate kukatilia mbali watoto wetu. Tunapata wapi huo muda? Niliongea mwaka jana nikasema hivi, mwanamke uwe na moyo wa kupotezea mambo. Potezea mambo. Potezea mambo. Sikia, Yesu alisemwa, wewe ni nani usisemwe? Yesu alisalitiwa, wewe ni nani usisalitiwe wewe? Eti unatazama unaugulia moyoni, jamani, hata huyu.
Kufuta historia, na ni lazima historia hiyo ifutwe na mimi hapa. Lazima hiyo historia ifutwe na mimi. Haleluya, haleluya. Nataka nikuulize mwanamke mwenzangu, hebu angalia ulivyokaa na watoto huko nyumbani, na ni muda wa kuolewa na kuoa, wako nyumbani. Akanipigia simu baba mmoja kutoka Mwakaleli, nikampenda yule baba na nitaendelea kumfuatilia. Nataka kujua mke wake kama yupo hai au alikufa. Akasema, mwanangu, nimeyasikia mafundisho yako redioni. Nadhani ilikuwa Jumapili, kuna mafundisho yalirushwa redio Ushindi, redio Rungwe. Akasema, nimesikia namba yako, nimeichukua, ninaomba unisaidie kuomba, watoto wangu wa kike hawaolewi. Nimezaa watoto wazuri mno. Unajua aliongea yule baba, nikasikia moyo kuuma. Mwanangu, hunijui na mimi sikujui, nimekusikia tu redioni mwanangu. Moyo unaniuma, watoto. Nimezaa watoto wazuri wa kike, wana kazi, hawaolewi hata mmoja. Na huyu mmoja ameanguka, amezalia nyumbani. Nilimtazama, yani nilimsikiliza yule baba kwenye simu, moyo wangu ukauma. Nikasema kama baba amepata jicho la kuona, kama baba ameweza kupata mzigo wa kupiga simu juu ya watoto wake, yuko wapi mwanamke? Akaniambia, nimepanda na sadaka yangu, hanijui simjui. Akatuma 50,000 kwenye simu. Napandia watoto wangu mama, niombee tu watoto hawa waolewe. Lakini naenda naye taratibu sasa kuanza kusema nijue chimbuko la kwao. Maana sasa hivi pia hatutakiwi tu kuombaomba tu, unaombaomba lazima. Askari anapokwenda vitani huwa harushi tu ovyo risasi. Analenga mahali ambapo anajua nikipiga shabaha nimempata yule mtu. Walokole sasa sisi tunaenda Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, na bomoa na vunja katika jina la Yesu. Achia, achia watoto wangu, achia, achia. Achia nini wewe? Nenda kwa utaratibu. Kuna watu wamekaa kwenye hivyo viti hapo. Lazima uende hatua kwa hatua, na mwenye kujifuta hii historia ni wewe na mimi, ni wewe na mimi. Lakini mimi nafuta ya kwangu na wewe unaifuta ya kwako. Unaingia ule msemo wa kusema kila mtu atauchukua mzigo wake. Haleluya! Sasa kama wewe unataka wenzako wafunge, wewe unakula, imekula kwako. Maana kuna watu wanakwambia niombee mtoto wangu na hili na hili, naomba ufunge kwa ajili yangu. Alafu yeye anakula. Yaani mimi nipate vidonda vya tumbo kwa ajili ya familia yako? Haiwezekani. Kila mtu analibeba furushi lake mwenyewe. Na huyu ndo anakuwa mwanamke anayejitambua. Hasubiri kuombewa bali anajiombea. Watu wengi wanaosubiri kuombewa wanalishwagwa matango mwitu. Tunakuja tunaachilia mafundisho, unajisimamia mwenyewe. Unasimama kwa zamu yako. Unajua hili ni la kwangu, nitalibeba. Jamani, kwani mimba tunapeanaga? Hatupeanagi mimba jamani. Kichefuchefu cha kwako mwenyewe, michoko ya kwako mwenyewe, usingizi wa kwako mwenyewe, kutapika kwa kwako, kula malimao unakula wewe, hulilishaji. Na ndio maana nawaambia watoto ni wa mama. Unapokula malimao hulagi na mume wako. Sijui kama unanielewa.
Neno la Mungu ni upanga ukatao kuwili. Kazi yake ni kukatakata. Anatenganisha nyama, damu na mafuta. Alafu kazi ya neno la Mungu ni kuyachunguza hata mawazo ya mtu. Mungu yuko hapa, ametuona na anatujua kuliko tunavyojijua. Iko kazi maalum ambayo Mungu anataka kuifanya na kanisa la mahali hapa. Wewe ni kuhani wa familia yako. Kuhani sio tu mchungaji. Kuhani ni mtu yeyote aliyeokoka. Yeye anaitwa kuhani. Hapo ulipo wewe ni kuhani wa familia yako. Na kazi ya kuhani ni kusimama kati ya Mungu na mwanadamu ili kuleta taarifa. Ninao makuhani jioni ya leo mahali hapa. Mimi sijajua unajidharau kiasi gani, lakini sitamani ujidharau. Wewe sio mtu wa kawaida. Unajua Biblia inakutambulisha ya kwamba wewe